Biashara tatu ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi na watu hawajui. Moja, huduma za usafi wa majumbani. Hii faida yake ni kwamba moja, haihitaji utaalamu, haihitaji vifaa vingi, haihitaji wewe umeenda shule au una experience au chochote. Hii ni biashara ambayo haina season, haitoki barabarani, na ukipata mteja umempata maisha yako yote, kwa sababu ukipata mteja ambaye unaenda kumsafishia nyumba yake, utamsafishia mpaka siku nyumba yake imebomoka. Kwa hiyo una uhakika wa cash flow, una uhakika wa kuongeza market, una uhakika wa kuscale biashara na kufanya kwa ukubwa na kupanua biashara. Jambo la pili ni ufuaji wa nguo. Ufuaji wa nguo mara nyingi unategemea na mtaa husika. Kwa hiyo mtaa, ukipata wateja fulani kwenye mtaa, una uhakika wa kuendelea kupata wateja hao maisha yako yote mpaka wahame huo mtaa. Jambo la pili, una uwezo wa kuiscale kwa maana ya kupata new market. Kwa mfano, ukishakuwa na spot yako mtaa fulani ukapata wateja wako, unaweza kwenda kuchukua tenda kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa mfano maofisi, mashule ama makanisa, hospitali, wote unaweza ukachukua tenda ukazileta pale pale kwenye laundry yako na ikaendelea. Na ukichukua hizi tenda ni umepata tenda ya maisha, kwa sababu utaendelea kufanya nao kazi forever and forever, kwa sababu kama wanachafua leo wamefua, it means ikichafuka itahitajika tena. Ni una uhakika kupata mteja maisha yako yote, cash flow, na utaendelea kupanuka market, kupanua soko. Jambo la tatu ni car wash. Car wash, kila mtu sasa hivi ananunua gari, iwe ni mjini iwe ni nje ya mji, kila sehemu magari yanapita, na kabla magari yajaingia mjini yanahitaji kuoshwa, kabla magari yakitoka mjini yanahitaji kuoshwa. Ukiwepo mjini hapa hapa ndio umepata the best, kwa sababu mjini route ni nyingi na kila mtu anataka kuosha magari. Kwa hivyo ukiwa na car wash unapata cash flow ya kutosha kudumu, na watu hawajui. Kwa sababu gani? Watu wanataka kukaa kwenye biashara ambazo zitamfanya awe superstar, zitamfanya aonekane kama yani ndo kaenda kazini sana, yani kama ndo anafanya biashara sana. Lakini biashara kama hizi zinakuwa na cash flow na pesa nyingi, lakini watu hawajui. So kama wewe ulikuwa unatafuta idea ya biashara, nimekupa ya bure. So fadhili utakayoifanya, hakikisha una follow page hii, na kama ulikuwa unapata idea, hatua inayofuata ya kwanza ni usajili wa kampuni. So ukiwa na idea peke yake, usiposajili biashara yako haina maana. Comment neno usajili hapo chini, nitakusaidia kuweza kusajili biashara hizi zote. Zitakuwa na una umiliki wako, utaweza kuenda kuomba tenda, unaweza kuamilika na taasisi za kifedha, unatambulika kisheria kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira sahihi ya uaminifu kwa wateja wako, kutengeneza mechanism za kutunza pesa, kupitisha pesa, kupata mikopo na kuweza kufanya biashara za kimataifa. Comment neno usajili, nitakusaidia kusajili biashara hizi.